Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Sabasaba Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ya 44 ya mwaka huu 2020 ya maonyesho ya biashara ya kimataifa. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA, na hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na muhusika wa hapa atuambie basi wao wana vitu gani vipi ambavyo Watanzania watavutika sana wakivisikia kutoka kwao. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Asante, naitwa Fredrick Kalinga, ni kaimu meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko TBA.
Tunaona kwa mara nyingine tena mnashiriki mkiwa mmejipanga vizuri kabisa. Tuambie ushiriki wenu huu una kipi kipya?
Katika ushiriki wa mwaka huu 2020 Wakala wa Majengo Tanzania tumekuja na projekti mbalimbali, miradi mipya ambayo sisi kama wakala tunaitekeleza. Kwa mfano katika eneo la ushauri ambapo shughuli za kudesign, shughuli za kibunifu, shughuli za ubunifu wa majengo, ukadiaji wa majenzi pamoja na shughuli zote za kihandisi zinafanyika. Hapa kuna miradi mipya ambayo Wakala wa Majengo umeendelea kufanya ubunifu. Tumemaliza kufanya ubunifu wa awamu ya pili wa mradi wa ujenzi wa ofisi za serikali katika mji wa serikali pale Mtumba Dodoma, ambapo awamu ya kwanza design yake ilikamilika na ujenzi ulikamilika. Kwa hiyo awamu ya pili ya ubunifu umekamilika, ambapo tunaonyesha wananchi aina tatu kubwa za design ambazo zimefanyika kulingana na ukubwa wa wizara zenyewe. Kwa hiyo mwananchi atakayefika katika banda hili atapata kuona namna gani mji wa serikali utakavyoonekana pindi utakapokamilika kwa awamu hii ya pili. Sambamba na hilo, tuna miradi ambao sisi kama wakala tumebuni katika hiyo eneo la ubunifu, ambapo tuna mradi wa ujenzi wa soko la mifugo Buzilayombo huko Geita, ambapo ubunifu wake umeshakamilika na mradi unategemewa kuanza hivi karibuni. Wananchi wakipita katika eneo hili watapata kuona namna design ya mradi huo ilivyofanyika. Sambamba na hivyo, watapata kujua miradi ya kitaifa, miradi ya kitaifa kimkakati ambayo sisi kama TBA tunasimamia. Tuna mradi wa ujenzi wa vihenge vya kisasa pamoja na maghala ambao unatekelezwa katika mikoa nane. Katika mikoa nane, lakini unafahamika kwa lots nane. Watakuja kuona hatua mbalimbali za ujenzi ambao umefikiwa, na kimsingi mradi huo unatarajiwa kuisha kuanzia mwezi wa 9. Na mradi huu ni mradi ambao mshtiri au mmiliki wa mradi ni NFRA, na sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tuko pale kama msimamizi, kwa maana project manager. Sambamba na mradi huo usimamizi, tuna mradi mwingine wa usimamizi ambao umeshakamilika kwa asilimia zaidi ya 95, ambao ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa rada katika viwanja vitatu vya ndege, ambapo sisi kama wakala tulikuwa ni project manager, wasimamizi wa mradi huo. Mradi huo umetekelezwa katika viwanja vya hapa Dar es Salaam na kiwanja kingine cha pale Kilimanjaro International Airport, pamoja na kiwanja cha ndege cha Songwe. Mradi huu katika kiwanja cha Dar es Salaam na Kilimanjaro umeshakamilika kwa asilimia 100 na kazi ndogo ndogo zinaendelea kumalizika katika kiwanja cha Songwe. Kwa hiyo huo pia ni mradi ambao ni wa kimkakati ambao wananchi watakapopata nafasi ya kupita katika banda letu la TBA watapata kuona. Sambamba na mradi huo, tuna mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha katika mpaka wa Tanzania na Malawi pale Kasumulu, ambapo TBA vile vile ni msimamizi wa mradi huo, na mradi kwa ujumla wake mshtiri ni TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, lakini sisi kama TBA ni wasimamizi wa mradi ule kwa sababu mkandarasi ni kampuni za nje pamoja na mshauri elekezi. Sambamba na hivyo, watapata kujua miradi mbalimbali ambayo TBA inatekeleza. Inatekeleza kwa maana sisi tuna kampuni ya ujenzi chini ya idara ya ujenzi. Imetekeleza miradi mingi mikubwa, wananchi watakapopita katika eneo hili watapata kuona. Tuna mradi wa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maana hostel maarufu hostel za Magufuli. Mradi ulikamilika na ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais, na watapata kuona muonekano wa mradi huo, majengo hayo kwa ujumla katika mfumo wa modo watapata kuona. Sambamba na hivyo, wataona miradi mbalimbali ya hospitali ambao sisi kama TBA tumejenga kupitia kikosi cha ujenzi. Pamoja na huduma hizo, mteja atakayetembelea katika banda hili atapata kuona nyumba ambazo sisi kama wakala tunapangisha watumishi wa umma na vile vile nyumba ambazo sisi tunauzia watumishi wa umma. Sambamba na miradi hiyo, wataona nyumba ambazo tunapangisha hata wale ambao sio watumishi wa umma. Kwa kifupi, watapata kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi kama wakala Tunatoa huduma za msingi.